NASRAH SWALEH kutoka kanda ya Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, tunakutana na binti mwenye umri wa miaka 23 aliyejiamini na kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Hivi ni kwa namna gani unaamini kwenye ndoto ya kila mtoto mwenye malengo chanya? Na je, unafahamu nini kuhusu tatizo la watoto wenye mdomo wazi? Mshiriki huyu wa Miss Tanzania ameamua kuwa kinara wa changamoto hii na kuwa kipaumbele kwenye kutoa elimu na kuitatua, kama anavyoeleza NASRAH SWALEH.
Naamini kwenye ndoto ya kila mtoto kwa sababu ndoto zao ndio nguzo zao. Jina langu ni NASRAH SWALEH, ni binti wa Kitanzania mwenye miaka 23, nawakilisha kanda ya Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, katika mashindano ya ulimbwende nchini Tanzania mwaka 2022 mwaka 2023. Mradi kazi wangu unalenga kuelimisha jamii juu ya watoto wenye mdomo wazi. Tatizo la mdomo wazi ni tatizo ambalo linawakumba watoto wengi katika jamii yangu. Na tatizo hili hutokea pale ambapo sehemu baadhi za usoni zinashindwa kukamilika wakati wa utengenezaji wa mtoto katika wiki ya 3 mpaka ya 4 ya mtoto akiwa tumboni kwa mama yake. Na kuna sababu mbalimbali zinazopelekea tatizo hili kama vile matumizi ya vilevi kupita kiasi, matumizi ya dawa baadhi za kuzuia kifafa, na pia ukosefu wa virutubisho mwilini kwa mama akiwa mjamzito. Na katika bara langu la Afrika tatizo hili limekuwa likikua siku hadi siku. Takriban watoto 2500 wamekuwa wakizaliwa kila mwaka wakiwa na tatizo hili la mdomo wazi. Na watoto hawa hukumbwa na changamoto kama vile kushindwa kula, kushindwa kusikia na kushindwa kuumba maneno. Na changamoto kubwa zaidi watoto hawa wanazopitia ni kutengwa na jamii kiujumla. Hivyo basi, mimi kama balozi wa ulimbwende nchini Tanzania nimeweza kukutana na madaktari bingwa wa upasuaji wa tatizo hili la mdomo wazi na kuweza kubaini changamoto kubwa iliyoko katika jamii yangu ni ukosefu wa elimu. Hivyo basi, nimeweza kutembelea mikoa baadhi na kusambaza elimu kama vile mkoa wa Arusha, Olkaria Kisongo.